Nimefanikiwa kukutana na Christian Bella Obama, King of the Best Melodies. Ametoa majibu kwa wabongo ambao walikuwa wanatamani kusikia official statement kutoka kwake Christian Bella kwamba officially ni raia wa Tanzania kutokana na kile ambacho anakifanya na amekuwa na mashabiki wengi sana Tanzania. Lakini tumeona kwenye project kibao za muziki ambazo zimekuwa zikizungumzia Tanzania pamoja na uzalendo, Christian Bella pia amekuwepo kwenye hizo project.
Kuna wengi wanajua mimi ni Mtanzania, mimi Christian Bella Obama, CBO, King of the Best Melodies, mtoto Magufuli, mtoto Mama Samia. Yeah, tutaiweka hadharani very soon kama nina uraia ama mimi sio raia. Naomba tu watu wajue kwamba maswali yao na majibu waiweke kidogo, wavute pumzi kidogo kabla mwaka kukata, mwezi wa 12. Tanzania imenipa jina kubwa Christian Bella. Tanzania ndio imenitangaza kuwa star Tanzania. Najivunia sana kwa sababu sijawahi kuwa star sehemu yoyote ile. Tanzania ndio imefanya Christian Bella ajulikane duniani, kila kona ya dunia, kila pande za dunia kuna watu ambao wanasikiliza muziki wa Christian Bella. Ukienda Brazil utakutana na weusi ambao wanajua Christian Bella. Ukienda Marekani kuna ndugu zetu kibao wanaishi Marekani. Ukienda Ufaransa kama hivi, ukienda si wapi kama ndo kama hivi. Lakini Kiswahili cha Tanzania na Watanzania wakakubali, wakanipa support.
Christian Bella alizaliwa Kongo. Akiwa na miaka 15 tu aliingia rasmi kwenye muziki akiwa kiongozi wa bendi ambayo ilikuwa inafahamika kama The Chateau, ambayo inasemekana kwamba ilikuwa inamilikiwa na jamaa anaitwa Frank ambaye alikuwa na ukaribu na msanii Papa Wemba. Mtu ambaye alikuja kumpa nafasi zaidi alikuwa ni King Dodo ambaye alianza kumpandisha kwenye majukwaa kule Nairobi nchini Kenya baada ya Bella kutokupata nafasi sana kwenye bendi ya Koffi Olomide. Akiwa na miaka 16 alitarajia kwamba akijiunga na Koffi Olomide atapata nafasi kubwa sana, lakini hakupata nafasi ambayo aliitarajia. Mwisho wa siku alikuwa na matumaini kwamba angeweza kurudi tena kwa Koffi Olomide ambako angepata nafasi zaidi. Bongo alikuwa ameshachia ngoma moja ambayo ilikuwa inafahamika kama Walimwengu si Binadamu, lakini aliona kama vile mchongo haukuwa umekaa vizuri zaidi kwenye hii ngoma na alitaka kurudi Kongo tena kujiunga na Koffi Olomide. Kuna washikaji zake wakamwambia Bella achie ngoma moja ya mwisho kabla hajaondoka kurudi Kongo, ndipo ambapo alipoachia ngoma ya Yako Wapi Mapenzi, na hii ndio ngoma ambayo ilikuja kumtoa na kumweka kwenye spotlight mpaka sasa hivi tunaendelea kumshuhudia akifanya mziki mzuri kabisa akiwa Tanzania. Na ile safari yake unaambiwa ya kurudi tena kwa Koffi Olomide ikawa imeishia hapo. Yawezekana hata wewe unatamani siku moja usikie official statement kutoka kwake kama ambavyo ameahidi. Niandikie comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu. Naitwa Ibrahim.